Kwa sasa hivi tunavyoongea tuna magari zaidi ya 800 ambayo yako barabarani yanatumia gesi asilia, na tumefunga mifumo hii kwenye magari yote ni ya petroli ambayo tumeyafunga. Tumefunga kwenye magari ya petroli, na magari haya tumefunga kuanzia magari madogo ambayo tunasema ni kama ya ST, lakini tumeenda mpaka kwenye magari makubwa ma V8, na hapa karibuni tumefunga mpaka kwenye magari ya daladala. Kwa hiyo kuna baadhi ya daladala za abiria sasa hivi nazo zinatumia gesi asilia. Kwa hiyo sisi tunaona kadri tunavyoenda kwenye usafiri ambao unagusa wananchi wengi, ndio tunaenda kuihudumia jamii kwa moja kwa moja.
Kwanza tunachunguza gari yako, tunaangalia kama inafaa kufunga mfumo wa gesi, kwa sababu kama kwa mfano gari imechoka sana, inabidi kwanza tukushauri utengeneze gari yako angalau iwe nzuri. Kwa ujumla gesi haina tofauti na petroli, labda watu wanaogopa tu kwa sababu imeitwa gesi, lakini kimsingi kitu chochote kishaingia ndani ya engine, engine haijui kama hii iliingia ni gesi au ni petroli, kwa sababu ikishachanganywa tu hata petroli inakuwa kama mfumo wa gesi. Kufunga gari moja mpaka tuikamilishe kwanza inategemea na gari, lakini kwa mfano gari nyingi za siku hizi kama hazina nafasi za kutosha za kuweka vitu vyetu, inabidi tuchukue muda kidogo kama masaa 4 angalau, kwa sababu ya inconvenience ya kufunga kitu utaiweka wapi, lazima utafute mahali pa kuifungia kwa sababu ni tunafanya modification.
Nilikuwa nikiweka mafuta 50,000 kwa ruti zangu za siku kama kilomita 180 mpaka 200, lakini sasa gesi naweka 18,000. Kwa hiyo unaweza kuona huo utofauti ulivyokuwa mkubwa kidogo. Na faida ya pili, nilikuwa nikifanya service nikiweka oili ya kilomita 5,000 kama nikitumia mafuta na naenda hizo hizo kilomita 5,000. Lakini kama nikitumia gesi naenda kilomita 10,000 kwa sababu oili haichafuki. Kwa unaweza kuona narusha pia service moja hapo mbele. Tunaiomba serikali sana waweze kutuongezea vituo kwa sababu kituo ni kimoja na sasa hivi wameongeza cha pili ambacho kiko Tazara, lakini bado ukiangalia watu wa huku tunateseka sana kwenda Ubungo pamoja na Tazara, yaani kumekaa kushoto na watu wengi wanapenda kufunga gesi. Shida ni vituo. Mimi nafuata gesi kilomita 7, saa nyingine mpaka kilomita 10 kufuata gesi, lakini tungekuwa na vituo kila kilomita 100, kilomita 200, watu wengi wangefunga sana gesi. Shida ni vituo.
Katika mwaka huu wa fedha tutajenga kituo kikuu kimoja eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa kitaalamu tunakiita Mother CNG Station. Lakini kituo hiki sasa kitakuwa kinajaza gesi kwenye magari direct yale ambayo yanakuja pale, lakini kina uwezo wa kuchukua gesi kuipeleka katika maeneo ambayo hayana miundombinu ya gesi. Tunaita peleka kwenye Daughter CNG Station. Kwa ukifika kwenye yale maeneo ambayo hayana miundombinu ya gesi, unaweza kutandaza mabomba au yakatumika kwenye magari au matumizi mengine. Hivyo katika mwaka huu ambapo tunajenga hicho kituo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho tunatazamia ujenzi uweze kuanza mwezi wa 8 mwaka huu na kukamilika kwenye mwezi wa 3 mwakani 2023. Lakini pia wakati tunajenga hicho kituo mama, tunajenga vituo vidogo vitatu. Hivyo kiwango kipo cha kutosha ambacho kimetengwa kwa ajili ya utumizi wa gesi asilia kwenye magari. Hivyo asiwe na hofu kwamba ninapobadilisha mfumo au ninapoingia kwenye biashara ya gesi, gesi kutakuwa hamna. Hapana, gesi ipo na shirika linaendelea na shughuli za utafutaji ambazo ni kuimarisha sasa ile gesi sasa tuweze kuipata zaidi kwa wingi. Yaani tusibakie na hichi kiasi ambacho tumekigundua, tuweze kugundua gesi nyingi zaidi.